Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, bado tunaendelea na darasa zetu za buyutun la tadkhuluha almalaika, nyumba ambazo malaika hawaingii, na tumeshazungumza mambo mengi ambazo zenye kuzuia malaika wasiingie katika majumba na kutia baraka zao na kuombea wenye majumba maghfira na rehma. Na kwa watu wenye tabia hizi tunazozitaja kila siku zinaondoshea mambo mengi sana ya kheri. Naam, jana tulimalizia watu ambao almuhallil walmuhallala, wale masala ya ndoa baada ya talaka tatu, wakawatumilia watu kwa ajili ya kuoa na kuacha ili wawe tena wake zao. Huyu amelaanika na kwa hivyo yuko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu, na kwa hivyo malaika hawaingii nyumba kama hizi. Naam. Na kuna moja katika maudhu alladhina yahuluna duna tanfidhi shar'a Allah, yani sheria ya Mwenyezi Mungu, hukumu za Mwenyezi Mungu zimejaa tele katika Qur'ani na katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza. Na kwa hivyo kama ilivyokuja katika sunna An-Nasai wa Abu Daud Ibn Majah, wamesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi refu lakini kaichukua kipande hicho, wa man qatala amdan faquwida yadayhi faman hala bainahu wa bainahu fa'alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Pindipo mtu akafanya kosa, kaua, mfano kama kisa hichi maksudi, ambao hukufungwa mtu huyu akatiwa adabu kama hukumu inavyosema, lakini kutokezea mtu akajaribu kuzuia ili hukumu ya Mwenyezi Mungu isipitishwe. Faman hala bainahu wa bainahu, baina huyu mtu akaingia kati baina mtu huyu na baina kulipishwa kisasi cha na yeye kuuliwa mfano, au hukumu ya Mwenyezi Mungu kupitishwa kwa kosa alilofanya, anakuja mtu anaingilia kati ili sheria ya Mwenyezi Mungu isitumike, ili isichukue pahala pake, kama kwamba amri yake yeye kwa uwezo wake, kwa mali yake, kwa chochote chake, nguvu zake, kwamba la, hakuna kufanya hivi. Sababu hii amri ya Mwenyezi Mungu, hukumu lazima ipitishwe. Basi mwenye kufanya jambo hili akazuia, yahuluna duna tanfidh shar'a Allah, wanaingilia jambo ili sheria ya Mwenyezi Mungu isitumike katika kupitisha hudud, hadi min hududillah, katika kupitisha hukumu za Mwenyezi Mungu, pigwa viboko, katwe mkono, mwizi pigwa mawe. Hasa ikiwa hivi vitu vina venye maamrisho yake katika Qur'an na katika Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa wale ambao wanaojaribu kuzuia hukumu ya Mwenyezi Mungu isitendeke, basi hawa wanakuwa mal'un, laana fa alayhi la'natullahi, laana Mwenyezi Mungu, wal malaika, na malaika wana laani, wan nas ajma'in, na watu wote. Kwa hivyo hii moja muhimu sana, sisi tunadharau, lakini jambo lolote ambalo kuna hukumu ya Mwenyezi Mungu, waman lam yahkum bima anzala Allah, aya tatu zimekuja mfululizo. Waman lam yahkum bima anzala Allah kwa Bani Israil wa Musa, waman lam yahkum bima anzala Allah Bani Israil kwa wakati wa Isa, waman lam yahkum bima anzala Allah katika Qur'an, ulaika humul mushrikun, faulaika humul kafirun, faulaika hapa dhalimun. Naam, utaona kwamba hukumu ya Mwenyezi Mungu lazima iwekwe mbele. Kwa hivyo tukitoka katika maudhui hii tunaingia maudhui nyingine, alladhi yuwi muhdithan. Hizi zimekuja kwa hadithi za Mtume jambo hili. Wa min alladhina yal'anuhum Allahu wa malaikatahu, na wale miongoni mwa wale ambao Allah na malaika wanawalani, alladhina yuhdithuna jarman fi dinillah, wale ambao hufanya makosa makubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu, wakatia yao yasiyokuwemo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Muhdith, kila nikisikiliza katika maulama wanaleta maana mbili za muhdith. Kuna wanaosema na wote mbili, wanasema huenda ikawa hii maana hii kwamba muhdith kwa yule yote mwenye kufanya jarima, mwenye kufanya makosa, dhulm, kuua, kuiba, kunyang'anya kwa nguvu, haya yote. Kwa hivyo mwenye kumsaidia yui, anamsaidia na kwa upande wake na kumtetea na kila kitu, basi huyu mtu huyu yuhdithuna jurman fi dini llahi bilkhuruji ala ahkamihi, kutoka ili hukumu yake isipitishe, kumtoa huyu katika hukumu ili asipatwe na kosa yule mtu aliyofanya kosa. Walitida ala tashri'ihi, unapofanya kuzuia huyu muhdith mwenye kufanya makosa makubwa ambayo anastahili atiwe adabu, ukazuia asitiwe adabu kwa nguvu zako, bimaana kama kwamba ile tulielezea sasa hivi, basi huyu mtu huyu anapata laana ya Allah na malaika kwa jambo hili. Muhdith wamesema muhdith fi din, katika dini, kuleta mambo ambayo hayamo katika dini, mambo ambayo hayamo katika dini mkaongeza. Na ndio kwa maana tunakuja tunakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inasema kwamba watu watagawika, iftaraq alyahud 71 firqa, wamegawika Mayahudi 71 firqa, makundi kuu 71, wanasara 72 firqa, wamegawika 72, na Waislamu 73 firqa, makundi 73, na zote hizi fi nar ila wahida fi janna, kundi moja tu. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'u, na hii ndio njia yangu, kama aya inavyosema kwamba hii ndio njia yangu iliyonyoka ifuateni, wala tattabi'i subul, msikae mkafuata njia mbalimbali, fatafarraqa, mnafarikiana, mnagawika. Leo ukitizama kuna aina mbalimbali za madhehebu, madhahib chungu zima, ilhali dini yote madhehebu moja. Kuna walioamini kwamba kuna mtume atakayekuja baadaye, kuna tunasikia madhehebu chungu zima, mengine hata hatuyajui, hata mengine hatuyajui katika nchi za Kiislamu, wengine hata Qurani hawaamini kabisa. Na bila shaka ikiwa hizi zote zinaitwa mubtadi'in, muhdith, wamehadith, wameleta vitu vipi ambavyo havimo katika dini. Jambo kama hili linakupeleka wapi? Kwamba lazima urudi kwenye kitabu Allah na sunna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitabu Allah na sunna Rasulillah ndizo chemchemu mbili ambazo lazima tuchukue kutoka ndani yake ili kutekeleza mambo yetu ya kidini na ya kidunia. Naam, mambo yetu ya kidini na mambo yetu ya kidunia. Kuhusu maudhui tulisema mwanzo kwamba yule anayejaribu kuzuia Ili sheria ya Mwenyezi Mungu isitendeke, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa mfano mzuri sana. Wakati mwanamke mmoja katika kabila la Bani Makhzum, kabila la Umar Khattab, mmoja katika makabila, mwanamke huyu aliiba kitu, ikapitishwa hukumu kwamba akatwe mkono lazima. Ikawa Waislamu sasa, nani amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam aombewe alau huyu mwanamke asikatwe mkono? Nani anaweza kumwambia? Nani anaweza kumwambia? Hakuna ile kipenzi chake Usama ibn Zaid ibn Haritha. Akaenda akaambia pale pale, alighadhibika Mtume sallallahu alaihi wasallam, nataka nifanye wepesi katika hukumu ya Allah. Akakusanya watu akasema maneno haya muhimu sana haya. Qala nabiyuna alkarim sallallahu alayhi wasallam, innama ahlaka alladhina qablakum annahum kanu idha saraqa minhum alsharif tarakuhu wa idha saraqa fihim aldha'if aqamu alayhi alhadd. Na hadithi inaendelea akasema, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, au riwaya nyingine, walladhi nafsi biyadihi law anna Fatimata binta Muhammadan saraqat laqata'a Muhammadun yadaha, au riwaya nyingine walladhi nafsi biyadihi law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Anasema kwamba hakika walioangamia waliokuja kabla yenu walikuwa akiiba mmoja katika watu wakubwa waheshimiwa humwachia, na akiiba mmoja katika watu madhaifu aqamu alayhi alhadd, huipitisha hukumu, iko kukatwa mkono, iko kuadhibishwa nini, yule huyu basi msameni, kabila mtu fulani huyo, na huyu mwingine dhaifu, mnyonge, msonge pitisha hukumu. Basi anasema jambo kama hili ndio sasa, kwa sababu bibi kaiba, unakuja kumwombea ni hii katika hukumu ya Allah. Mimi naweza kubadilisha kitu katika hukumu ya Allah, ndio maana yake. Na hii ndio kuwatanabaisha watu katika hukumu ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hakuna rahim katika kila jambo, mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kila kitu, lakini inapokuja katika hukumu ya Mwenyezi Mungu pale pale inabadilika. Ndio akasema maneno haya, akiba mtu msameheni, akiba mtu mnyonge pitisheni hukumu juu yake. Akasema naapa kwa nafsi yangu ambayo iko mikononi mwake, wa wallahi, yani naapa kwa jina la Allah, naapa alladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake katika kontroli yake, law anna Fatima binti Muhammad, si mnamuona kipenzi changu Fatima binti Muhammad, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mtoto wa mwisho katika watoto wake. Bibi Fatima huyu alikuwa anasema hadhi raihanatu qalbi, huyu mrehani wa moyo wangu. Naam. Basi anaambia huu, unaona kipenzi changu, law anna Fatima binti Muhammad saraqat, law angelikuwa yeye ameiba, laqata'a Muhammad yadaha. Muhammad huyo mtume wenu angelipitisha hukumu ya Allah akamkata mkono wake yule alikosa kaiba. Au laqata'tu, mimi mwenyewe babangu, laqata'tu yadaha, ningelimkata mwanangu mwenyewe, ningelimkata mkono. Kwa nini? Kwa sababu yale ninayopenda mimi kwa matamanio yangu haiwezi kuzuia ile anayopenda Allah kwa amri yake, au sivyo? Amri ya Mwenyezi Mungu lazima ipite kabla kila kitu. Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo watu wanalaanika na mengi yanafanywa uadilifu katika kuhukumu mambo mengi, pakipenyezwa chochote chini ya meza, basi watu makesi dismiss na kwenda. Haya mambo yanatendeka sana sana ulimwenguni, kila pahala duniani. Lakini Uislamu unataka sheria ya Mwenyezi Mungu itekelezwe. Madhal kuna amri katika amri yoyote ile ya Allah, basi hakuna kufanya jambo hilo jepesi kabisa. Ikiwa tunataka usalama duniani na akhera, basi amri ya Mwenyezi Mungu Iwe inaogopwa, itekelezwe. Madhari ishakuwa ni hakika yenye kufahamika na watu wote, hakuna makusudio mawili au maana mbili, haijafahamika. Madhari kitu clear safi, amri ya Mwenyezi Mungu kama alivyosema, basi lazima hukumu yake iwekwe mbele na kutekelezwa wakati wote. Kwa hivyo haya tunasema sasa hivi, yeyote anayefanya jambo jipya katika dini au kama maana mingine, maana zote mbili zimeletwa, muhdithan, yani anaofanya makosa, uhalifu, wizi, kuiba, kunyang'anya, kutumia nguvu zako katika dhulma, basi yeyote anayemsaidia mwenyewe kufanya hivyo, akamtetea na kumweka kwake na kumlinda na kufanya yote haya, fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in, hakubaliwi kwake amali yake wala chochote, bali anakuwa miongoni mwa waliolaanika. Kadhalika katika watu ambao katika nyumba zao hawaingii malaika, anasema hapa almar'atu allati la tastajibu lizawjiha, mwanamke ambaye hatekelezi kile anachokitaka mumewe. La tastajibu lizawjiha. Katika Sahihi al-Bukhari, Abi Huraira radhiallahu anhu qala, Abu Huraira amesema nini? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha daa ar-rajulu imra'atahu ila firashihi faabat fabata ghadban alayha la'anatuha al-malaika hatta tusbih. Na maana hadithi hii, idha daa ar-rajulu imra'atahu, pale atapomwita mume, atapomwita mkewe, ila firashihi, kitandani, faabat, akakataa, fabata ghadban, ikawa anaweza asighadhibike, lakini akiwa ameghadhibika na kukereka na kukasirika na akalala hali akiwa amekasirika na mkewe, fabata ghadban alaiha, juu yake yani, laanatuha almalaikatu hata tusbih, malaika humlani mwanamke yule mpaka kuna pambazuka, mpaka asubuhi, anapokea laana juu ya laana. Hivi ndivyo walivyosema kuhusu mwanamke ambaye asiomtii mumewe. Na kwa hivyo darsa leo tutasimama hapa inshallah. Basi ijulikane tu kwamba malaika anapomlani sio kwamba huyu kubaidishwa na rehma za Mwenyezi Mungu, lakini wala kubadilishwa kwamba amelaanika na stahiki moto, la, kwa sababu Muislamu halaaniki kwa jambo hilo tu, lakini hapa bimaana yumo makosani, ananyimwa na kukosa baraka za dua za malaika na kuombea maghfira na rehma. Haya ndiyo ambayo yalikusudiwa katika laana. Anakosa istighfar kutoka kwa malaika, haya ndio anakosa. Hiyo kusudiwa laana, sio laana ile hali ya juu kabisa ya kulaanika mtu na kuingia motoni, la, haijafika stage hiyo. Lazima ifahamike almurad bi al-la'na ya malaika juu yao, juu ya mwanamke huyu yani. Na yatosha kwamba hamaki za mume juu yake wakati yeye anamtimizia kila anachokitaka, ikawa yeye hataki kutekeleza naye wajibu wake juu ya mumewe, hilo ni kosa kubwa sana, dhulma juu ya mumewe. Na taban mwanamke ikiwa atamridhia mumewe baadaye wakasikilizana, yote yanasahaulika. Inatosha kwa hapa inshallah, bihadha naktafi. Lakini pia sisahau kabla hatujafunga kwamba ikiwa mwanamke kisheria haruhusiki kuingiliwa, yuko katika hedh au nifas au maradh, mambo matatu haya ni hoja nayo dhidi ya mumewe.
Yuko katika hedhi, yuko katika nifasi ya uzazi, au mgonjwa anaumwa, au sababu yote inamfanya kwamba yeye asisogee kwa mumewe, lakini basi amfahamishe, ajue, sio kwamba anakataa tu hivi hivi. وبهذا نكتفي إن شاء الله، والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.